Karibu katika Viwanjani usiku huu ambapo moja kwa moja tunakwenda kuangazia nini ambavyo vimetokea katika michezo tofauti tofauti hasa ya ligi kuu soka Tanzania Bara. Ikumbuke kwamba michezo hii ya ligi inaelekea ukingoni na michezo kwa siku ya Ijumaa imechezwa michezo miwili tu na kesho michezo mitatu itachezwa na siku ya Jumapili kutakuwa na mchezo ule mkubwa kabisa kati ya watani wa jadi hapa nchini Simba na Yanga. Lakini kwa siku ya Jumamosi kutakuwa na michezo mitatu, nayo tutaweza kuidadavua nini ambacho kimetokea. Ni naye Dominic pamoja na James kuweza kuangalia nini ambacho kimetokea katika michezo ya VPL na viwanjani kwa ujumla, tukianzia na michezo ya siku ya Ijumaa, tukianza na James. James, umeonaje ligi kufikia wakati huu ambapo timu sasa zinapigania kubakia na wengine kutafuta ubingwa kwa msimu huu?
Ligi inaonyesha msisimko na kumekuwa na ushindani wa hali ya juu na kukomaa kunaonekana kwa sababu gap la point kati ya zile timu za chini linadhihirisha dhahiri kwamba si kitu rahisi, kwa sababu unamuona kuanzia mtu wa nafasi ya 8 mpaka mtu wa 16 yoyote mpaka leo tunaweza akashuka kwa kulingana na namna ambavyo alama amekuwa akizikusanya. Lakini ukiangalia kufanya vizuri kwa hizi timu za chini pia kuna kitu kinaweza kikawa kina indicate kitu fulani kwenye ligi. Leo Ndanda amefungwa, kupoteza kwake kuna muingiza kwenye pressure, kwa sababu kuna muda ilikuwepo pressure ya Majimaji, Mbao na Njombe Mji, lakini sasa hivi kwa kupoteza tu leo Njombe Mji ameshinda, amekuwa na alama 22, anaenda kumweka Ndanda mwenye alama 23 kwenye pressure, mwenye alama 24 ambaye ni Mbao yupo kwenye pressure, Majimaji mwenye alama 20 yuko kwenye pressure, Kagera Sugar mwenye alama 26 bado yuko pia kwenye pressure.
Mbao pressure. Yuko kwenye pressure. Hata Kagera Sugar 26 bado kwenye pressure.
Kwa hiyo umeona kwamba kuna kitu fulani hivi ambacho kinatengenezwa huku chini, bato imekuwa ni kubwa sana kutafuta uhai ule, na zile timu mbili ambazo zinataka kushuka, kila mtu anatetea uhai wake, na mpaka leo hakuna mtu rasmi. Ni tofauti na ligi ya mwaka jana au mwaka juzi. Mwaka juzi tulimuona Coast mapema sana na African Sports waliachia mpaka siku ya mwisho tukaja tukamuona Mgambo akaenda nao.
Mapema sana.
Mwaka jana kama unakumbuka, umeona JKT Tanzania mapema tu alikuwa tayari ameshakata kamba kwamba haeleweki kama anaweza akasalia, lakini kuna baadhi ya timu nyingine ambazo zilikuja zikasubiri mpaka zile siku za mwisho.
Africa Lyon
Lakini ligi hii kuna utofauti mkubwa, na safari hii kuna utofauti mkubwa kwa sababu chini huku tayari wana haijatangazwa rasmi, lakini ilitangazwa, hazijatangazwa zile timu kupanda, kwa sababu sijawahi kuona shirikisho likizipongeza zile timu mbili mbili kwenye makundi yote kwamba nyinyi mmepanda ligi kuu, lakini inahesabika kwamba kila kundi zinatoka timu mbili mbili, na hizo timu zishatangazwa, yani zishamaliza point kwa alama nyingi, kumaliza ligi kwa alama nyingi, na tunategemea zitapanda. Kwa hiyo huku juu zitatoka mbili, zitabaki timu 14.
4 20.
14 na hizo sita zinazokuja kutengeneza timu 20. Katika bato ngumu sana ni kuhakikisha timu inarudi ligi kuu. Kwa hiyo timu nyingi zinapambana kuhakikisha zinabaki. Watu kama hao Njombe Mji waulize, watakwambia wamekutana na nini huko daraja ya kwanza. Kwa hiyo wanaweza kukuta kitu ambacho kiko ligi kuu ni rahisi zaidi kuliko kurudi kule walikotoka. Ndio maana unaona wana fight. Mbao wanawezekana wasio na experience kubwa sana kwa sababu wao ilitokea makosa ya watu watatu wa juu yake ikapelekea wao wapande, lakini hakuna mtu ambaye anataka kutoka juu akaenda chini, kwa sababu tayari washatengeneza legacy, watu wanawafahamu, tayari washatengeneza ule upekee kwenye ligi na ile ladha ya ligi ishakuwa imewaingia mioyoni. Ukitoka hapo pia ukiangalia watu kama Majimaji ni watu ambao wanaamini wao sema wamepotea mpaka mechi ya mwisho. Wameweza kutani ile coin ya kuonekana wao tayari wameshashuka. Sasa hivi tunavyozungumza wana keep pressure kwa zile timu nyingine.
Okay. Dominic, James amegusia kuhusiana na timu ya Njombe angalau kupata point leo hii, lakini kuna mchezo ambao mwingine umechezwa siku hii ya Ijumaa. Mbeya City wametoka sare ya kufungana goli 1 na Singida United 1-1. Umeonaje mchezo huu?
Kimsingi mchezo ulikuwa ni mchezo wa wazi, ukiangalia kwamba timu zote mbili zilikuwa zina malengo tofauti. Ingawa ukiangalia kwamba Mbeya City alikuwa yuko kwenye pressure zaidi, kwa sababu ukiangalia alikuwa yani yupo kwenye nafasi ya 10, ambapo katika nafasi ya 10 haitakiwa leo at least aweze kupata matokeo ili aweze kusogea, kwa sababu kama ambavyo amezungumza James hapa kwamba hakuna uwiano kati ya point na nafasi.
Unakuta mtu yupo kwa nafasi ya 9 na mtu mwingine yupo kwa nafasi ya 16. Ukiangalia kwa maana ya zile ya namba kama ni mbali sana, lakini katika uwiano wa point unakuta kwamba pointi zao ni yani zinatai, haziko mbali sana. Kwamba leo mtu anaweza kawa kwenye nafasi ya 10 lakini baada ya mechi mbili mbele zijazo ukakuta amerudi nyuma. Kwa hiyo ilikuwa ni siku ambayo Mbeya City alikuwa anataka matokeo ili aweze kusogea, kwa sababu alikuwa ana pointi 27, sehemu ambayo sio salama sana, na mtu wa mwisho alikuwa ana pointi 19 wakati huo. Kwa hiyo ukichukua 27 na 19 zilikuwa ni pointi 8 ambayo ni almost ni michezo mitatu. Kwa hiyo kama angeweza kushinda, maana yake alikuwa anasogea mpaka pointi 30, ambako sasa pale alikuwa anatafuta either pointi 1 au 2 ili aweze kusogea kwenye nafasi ambayo atakuwa ile nafasi ya kawaida ya kuto kushuka daraja. Lakini amekutana na Singida ambao walikuwa hawana pressure, walikuwa pointi 37, wapo kwenye nafasi ya 5, hawapo kwenye sehemu ya kushuka daraja wala sehemu ya kuchukua ubingwa. Kwa hiyo ilikuwa nafasi ambayo yeye ibidi aitumie kuweza kupata point. Lakini ni mechi ambayo ikaenda kutokea uwanjani, vijana wa Mbeya City wakafanya makosa, inawezekana kutokana na uchanga wao, kwa sababu hatuwezi kuzungumzia maandalizi, kwa sababu mechi iliyopita walikutana na Yanga na walikuwa wameperform vizuri sana. Wanakuja kupata sare ambayo kimsingi si sare nzuri sana, kwa sababu unapotoa sare kipindi hiki ambacho unabakiwa na mechi 4 tena katika uwanja wa nyumbani na inabidi uende kutoka, bado sio sehemu salama sana kimsingi.
Sio nzuri. Singida United ni kama imepoteza mwelekeo kidogo, James.
Ni kama malengo yamehama. Yaani akili imehamia zaidi kwenye kombe la shirikisho zaidi, tofauti na huku ambapo mwanzo walionekana kuwa na kiu nako, walionekana kukuhitaji, lakini baada ya kupata vile vipigo vya watu kama Stand United, sare zile za mfululizo pale kwao, kwa sababu Ndanda alichukua alama moja timu nyingine. Kwa hiyo ukaona kabisa hata focus ikawa inahama sasa, wakahamishia akili yao zaidi kwenye kombe la shirikisho, na wameonekana kufanya vizuri baada ya kumuondosha Yanga, kumuondosha JKT Tanzania. Sasa hizi wanaenda finali, wanaenda kucheza dhidi ya Mtibwa. Wakifanikiwa kushinda inamaanisha wanaenda kuiwakilisha nchi kimataifa, au la, kama ile adhabu ambayo inatajwa kwamba kwa Mtibwa bado itaendelea kusurvive, kitu ambacho wao wanakanusha. Yani, lakini wanakanusha with no evidence kwamba mna barua ya shirikisho inayowaruhusu kwamba nyinyi mtaendelea. TFF hawana jibu na Mtibwa wenyewe hawana jibu. Tunachosubiri, tusubiri siku ya mwisho kama Mtibwa atakuwa amepanda. TFF wao wanasubiri kwamba Mtibwa kama atakuwa amemaliza ameshinda, watapeleka jina la mwakilishi kule, afu then CAF ndo wataamua wao kama ile adhabu imeisha au vipi.
Wataamua
Mtibwa wao wanachozungumza ukikisikiliza hakina mantiki kama unapitia yale maneno. Yaani ni jambo ambalo lipo, wao wanatafsiri kwa vile ambavyo matakwa yao yanataka, tofauti na vile. Kwa hiyo Singida wao wasiweke ile imani ya kusema kwamba wao tayari wameshapata nafasi ya uwakilishi. Kwa hiyo wanatakiwa wapambane pia. Kwa hiyo wamehama huko, kama walivyoendelea kupambana huko kwingine, na huku naamini watapambana kama ilivyo kwa Mtibwa. Si nataka mwakilishi yoyote. Focus yao imehamia huko, haipo kwenye ligi. Nafasi alama 38, nafasi ya 5 leo wameenda kutai na Tanzania Prison. Licha ya kwamba Tanzania Prison ana wastani mzuri wa magoli ya kufunga na kufungwa, kidogo kinamweka mbele yake.
hata michezo
Kwa hiyo wana uwezo wa kwenda hata top 4 Singida United, lakini huoni kama kuna mkazo sana kwenye hilo, sababu hata namna ambavyo wanacheza wanakuonesha kabisa timu imepunguza ile hali. Hawana ule msukumo wa kutafuta zaidi, tofauti na timu kama Mbeya City ambayo leo ilikutana na nafasi ya kukutana na Singida ambayo ilikuwa weak kiukweli. Zaidi ya nafasi 10 unatengeneza, zaidi ya nafasi 4 ambazo zinakukutanisha 1 against 1 na keeper, afu then mnakosa.
clear.
Hiyo inaonesha kabisa kulikuwa na kitu fulani kiko low. Inawezekana preparation ya kuelekea huu mchezo watu walilewa zaidi na performance ya mchezo wa Yanga. Kuna baadhi ya wachezaji walikuwa ni flop, akiwepo top scorer Eliud Ambokile. Leo alikuwa ni flop kwa wachezaji wote 25 walioingia. Hata wale waliopata nafasi ya kucheza angalau dakika 15 walishindwa, yeye alishindwa kufikia uwezo wao aliyecheza kwa dakika 90. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba labda walikuwa wanahitaji kusaidiwa kwa sababu concentration ilikuwa chini sana. Na mara nyingi yeye ndo alikuwa anakutwa kwenye eneo la ku decide mchezo, lakini akashindwa kufanya hicho kitu. Kwa hiyo kuna namna ya ku keep consistency. Leo walishindwa City, wanatakiwa waangalie. Bahati mbaya wamebakiza michezo minne, mitatu wanaenda away, mmoja nyumbani. Mmoja nyumbani ni dabi, Mbeya dabi dhidi ya Tanzania Prisons ambayo mwanzo walipoteza, wanaenda kujiuliza. Michezo mitatu away, mtu ambaye yuko kwenye zoni ya kushuka, Kagera Sugar wanamfuata katika dimba la Kaitaba, lakini wana mchezo na Lipuli ambaye yuko safe na Mtibwa Sugar ambaye yuko safe. Kwa hiyo kwenye hii michezo miwili unaweza ukakuta kwamba kuna lace upinzani tofauti na michezo miwili ambayo watakutana nayo. Dabi siku zote kunakuwa na mzuka, watu wanatafuta ile heshima, natafuta kuongelewa vizuri mtaani, mimi ndio mwakilishi mzuri wa Mbeya, kwa sababu kuna miaka kadhaa hapa Mbeya City alikuja akafunika Ile taswira ya Prison, licha kwamba Prison ni mkongwe kwa muda fulani na walikuwa na jinadi kwa wao ni saimbo ya jeshi, lakini bado wanatokea Mbeya. Baadaye wakatoa hiyo falsafa ama dhana ya kuamini wao ni timu ya jeshi zaidi, wakahusisha kwamba na wananchi pia hii timu ni ya kwenu, kwa hiyo mnatakiwa kujivunia. Kwa hiyo naamini kabisa mchezo wa Tanzania Prison na Mbeya City utakuwa ni mgumu, ndio mchezo pekee waliobakiwa nao nyumbani. Michezo mitatu wanaocheza away, mchezo wa mwisho na Mtibwa tarehe 6 wanaenda wanamfuata Kagera Sugar, wana mchezo na Lipuli. Ni michezo migumu pia.
Tuangalie michezo ya Jumamosi wakati ambapo msimamo tulikuwa tunaandaliwa. Tuangalie michezo ya Jumamosi. Maji Maji anacheza na Ruvu Shooting, Mtibwa Sugar anacheza na Azam FC, wakati Stand United inacheza na Kagera Sugar. Salamba.
Ukiangalia kwa upande wa Majimaji ni mechi kwake ambayo ni kama kufa na kupona. Kwa sababu ukizingatia leo mtu ambaye alikuwa ndo anatai naye kule chini ndio kama labda rafiki yake ameanza kutoka, ameanza kumwasha taa kijani. Alikuwa na point 19, leo ameshinda Njombe Mji, anakwenda kwa point 22, wakati Majimaji anabakia na point 20 mkononi. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ni kufa na kupona, kisha kwamba anasogea na kumbuka kwamba atakapopata matokeo manake anakwenda kutai na Ndanda sasa. Wote watakuwa point 23. Anakutana na JKT na Ruvu Shooting ambaye yupo kwa nafasi safe. Ruvu ipo kwenye nafasi ya kushuka daraja, lakini watu ambao wamekuwa wana morali tokea wamemfunga Azam, wamekuwa wakipata matokeo, wanataka kumfunga Azam 2-0, wanakwenda kule Ndanda wanashinda goli 3-1, leo wanakwenda Songea kutana Majimaji. Kwa kama ameweza kupata matokeo Ndanda, the same kwa upande wa Majimaji atapata matokeo. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ambayo ni ngumu kwa upande mmoja akitaka kuweza kushinda ili aweze kujinasua, kwa sababu kama tunavyozungumza kwamba ukiangalia kutokana na nafasi ya 9 mpaka nafasi ya 16, yeyote anaweza akashuka daraja na yeyote anaweza akabaki kwenye ligi. Kwa hiyo Ruvu anakwenda kutafuta heshima, lakini wakati Majimaji anahakikisha kwamba mechi lazima apate matokeo ili aweze kusogea na kuweza kupunguza pressure ya yeye kushuka daraja. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mgumu hasa kwa upande wa Majimaji kuliko kwa upande wa Ruvu Shooting.
Lakini bado kuna nafasi ambayo yuko Ruvu Shooting. Mchezo wa kesho ndio unaamua kwamba anatoka kabisa kwenye ile hatari ya kushuka. Ana alama 32.
32 ya
Alama 32, mtu wa mwisho ana alama 20.
20 saizi. Bado michezo ya michezo minne kwa mitano ya there you are.
20.12. Kwa hiyo ana uwezo wa kumfikia pale kwa kufanya vibaya, kama kwa sababu unaweza ukasema mtu atafanyaje makosa mechi 4. Naweza nikakukumbusha tu mwanzo, Ruvu ashakuwa na consistency ya kucheza michezo mitano bila kushinda.
There you are.
Kwa hiyo hilo lilikuwepo. Kwa hiyo hilo linaweza likatokea pia kwa uhalisia wake.
Inaweza katokea.
Kwa hiyo mechi ya mwisho ambayo inahakikisha kwamba Abdulmatik Haji ameweza kufanikiwa kuivusha timu yake ni mechi hiyo ya kesho. Ukiangalia hapa katika mchezo wa kesho, Mtibwa na Azam, hawa wote wako kwenye eneo ambalo ni safe, unaweza ukasema hivyo kwa sababu Mtibwa alama 33, wale wa chini mwenye uwezo wa kufikia ni Njombe Mji. Majimaji hawezi kufika pointi ambazo anazo Mtibwa Sugar. Kwa hiyo unaona kwamba ashapunguza mtu mmoja, licha ya kwamba kimahesabu inamaanisha mtu mwingine kama Njombe, Ndanda na Mbao ambao wanatakiwa waungane labda na timu kama nyingine ambayo itashuka daraja, kwa sababu hapo Majimaji kwa alama alizokuwa nazo hawezi kufika pale kwa Mtibwa Sugar, zile 20 kwa michezo na michezo mitano.
Bado michezo mitano. Mitano kwa hiyo anafika 35, anaanza kafika ya.
Kwa hiyo bado hata hapo anaweza kufika. Ni mchezo ambao upo. Kwa hiyo kwa Mtibwa nao bado hali sio salama sana.
Sio nzuri sana ya.
Ukitoka hapo, mtu ambaye hawa ndio wale chini ambao wote tunazungumza wako. Stand United anacheza na Kagera Sugar. Angalia Stand United nafasi aliyokuwepo, nafasi ya 10, Kagera Sugar nafasi ya 12, alama 26. Unaiona nafasi ya Kagera Sugar kuweza kumshusha Stand United kwenye nafasi ya 10 akiwa na alama 29, lakini akapanda mpaka nafasi ya 9 na kumshusha Mbeya City kama akishinda ule mchezo.
Yeah. Mbeya City atapata matokeo.
La kitu kizuri ni wastani wa mabao ya kufungwa. Yaani Kagera katika hawa waliokuwepo huku chini kuanzia 10, wengi ukimtoa Mwadui wana double digit kwenye GD hapa. Yeye ana single digit.
Single digit ya.
Hiyo inamfavor kwa sababu huku chini sasa hizi kuna itafika kipindi watu wataanza kushindana magoli uliofungwa.
Watatai kwa points, ndio tunaangalia point, tunaangalia magoli.
Yaani Njombe kwa kushinda leo mabao yale, yeye ndio ilikuwa timu ambayo imeconcede mabao mengi sana, lakini amepunguza kutoka 19 na kuwa 17 leo.
Mpaka 17.
Akampa ule mzigo Ndanda kutoka kwenye 9 mpaka kuwa 11.
11.
Kama Ndanda ataendelea kuruhusu hali ya kupokea, inamaanisha anajizidishia mzigo. Kwa sababu hapa tunaangalia pointi ulizonazo, lakini mkitai tunaangalia magoli ya kufunga na
Goal difference ziko.
Okay.
kufunga.
Hem, tuangalie mahesabu ya Yanga na Simba katika ubingwa. Najua mechi ni siku ya Jumapili. Hem, tuangalie mahesabu yake yako vipi na michezo ambayo imesalia kwa timu hizo zote. Simba na michezo 25, Yanga na michezo 23. Point unaziona hapo 48 kwa 59. Salamba.
Ukiangalia kwa upande wa kimahesabu unaweza kusema kwamba bado ubingwa uko wazi kwa sababu Yanga ana mechi 7 mkononi.
Ukitoa mechi ya kesho, Simba ana mechi 5. Kwa mantikio kwamba kama Yanga atafanikiwa kushinda mechi ya kesho, maana yake atakuwa kesho kutwa atakuwa anasogea mpaka pointi 51.
Kesho kutwa.
Na kama atashinda vile vyake vile ambavyo amebakia, atakwenda kuwa na pointi 57. Kwa hiyo kama tunashumu kama ameshinda mechi zake zote mbili pamoja na mechi ya Simba, watakuwa wote wamecheza mechi sawa, na yeye atakuwa na pointi 57, Simba atakuwa na pointi 59, tofauti ya pointi 2.
Yeah.
Lakini wakati huo wote watakuwa na michezo mitano mkononi ambao watakuwa naye, ambao ni pointi 15.
Yes. Alama 15.
Na katika hapo sasa ukikuja kuangalia kwa jumla yake, unaangalia Simba ambakisha na nani? Simba bado mechi 5. Ambakisha mechi na Majimaji, ambakisha mechi na Singida, ambakisha mechi na Ndanda, ambakisha mechi na mwingine atakuwa nani?
Singida, Ndanda,
Naona kwa mfano hao watu ambao kwa Majimaji na Ndanda ni watu ambao wapo kwenye zone ya kushuka daraja. Ni watu ambao yani hawakubali kupoteza mechi.
Wakbato
Na watu kutokana na nafasi ambazo wanazo. Lakini vile vile hata kwa upande wa Yanga ana mechi ngumu. Yanga ana mechi na Mtibwa.
na Mwadui.
Timu ambaye wakati wote imekuwa ni timu ambayo inapenda kufanya vizuri hasa kwenye mechi kubwa. Kwa hiyo utakuta kwamba bado ile hali ya ubingwa haijakaa vizuri, isipokuwa kwa matokeo kesho kutwa. Yeyote ambaye atapata matokeo, kama Simba atapata matokeo, maana yake atakuwa ana increase gap sasa, kwamba sasa anakwenda kumwacha matokeo ya sare bado yatakuwa yanafanya waendelee kutai ya difference ya pointi 5 kama Yanga atakwenda kushinda mechi zake mbili zilizobakia.
Matokeo ya sare.
Kwa hiyo bado kuna kazi ya kufanya, na ndio kuna na hapo ndo radha ya ligi inapokuja.
Okay.
Ligi inapokuwa katika hatua kama hiyo, ndio tunakuwa tunaona sasa ule utamu wa ligi moja kwa moja.
Wakati tukiwa tunazungumzia mpambano wa Simba na Yanga, usikose basi kufuatilia siku ya Jumapili kuanzia asubuhi. Tutakuwa moja kwa moja katika channel hii kuweza kukupa nini ambacho kinaendelea hivi sasa. Twende kwa mashabiki, wakati ambapo tukiwa tunamwaga salama, twende kwa mashabiki alafu tutarejea tena kuangalia nini ambacho kinaendelea mara baada ya Simba na Yanga, na tutaangalia magoli baadhi ya Simba na Yanga walipokutana, na hivyo ikiwa ni katika kuelekea katika pambano la siku ya Jumapili. Tuanzie na mashabiki, tuangalie nini ambacho mashabiki wanafikiria, wanawaza katika vichwa vyao katika pambano hili lao siku ya Jumapili.
Nipo katikati ya mji wa Morogoro katika kijiwe maarufu sana katika eneo hili la Morogoro mjini, panajulikana kama Top Corner, na unapoongelea suala la mambo ya soka hapa ndo penyewe. Nimefika kuzungumza nao kuhusiana na mtanange wa siku ya Jumapili. Hii ni mechi kubwa kati ya Simba na Yanga. Mashabiki katika eneo hili kwa kweli huwa wanabishana mara nyingi, na tuweze kuangalia ni nini ambacho mashabiki hawa wanacho.
Pamoja na kubahatisha bahatisha katika mechi za kimataifa, sidhani kama mko sawa,
Kwa sababu gani hatupo vizuri?
kwa sababu hamko vizuri, kwa sababu wale wachezaji wenu wazuri mwaka huu hawajapata nafasi ya kucheza muda mwingi kwa sababu ya majeruhi.
Ndio. Kwa nini tumefika nafasi ya pili? Kwa maana tusilinganishe na Azamu na Mtibwa, ndio zinasemekana timu nzuri.
Nafasi ya pili, tuseme tu timu nyingi haziko vizuri.
Kwa nini Yanga imefika nafasi ya pili?
Mimi naitwa Abdalla Sefu, mimi mshabiki wa Yanga na mpenzi wa Yanga. Kwa hiyo Simba nafikiri Jumapili wakae mkao wa kulia, kulala mapema. Maana wao wanaichukulia Yanga poa, kumbe sivyo ilivyo. Sisi tuko vizuri. Kwa hiyo wana Yanga sio na wasiwasi.
Huyu jamaa ni mtani wangu, yeye akazungumza tu kama kawaida yake, lakini nachomwambia siku ya Jumapili tarehe 29 aje uwanjani kwa kujua kabisa kama ni Simba anampiga Yanga isiyopungua goli 5, tunarudisha 5 zile.
Simba atapata kipigo kinachoitwa owita owita, yani ugali unaua. Kipigo atakachokipata Simba hatosahau. Ni kweli tunakiri kwamba timu yetu ni ungaunga mwana, yani ugali unapikwa, mboga haijulikani inatoka wapi, lakini kitakachokuja kutokea Simba hawatakiamini kwa sababu namba 1 pale anakaa Rostand pale, umesikia bwana? 2 anakaa nani? Kesi. Namba 3 Gadiel Michael, namba 4 Shaibu, namba 5 anakaa mwenyewe mzee mzima nani bwana? Yondani, au sio bwana?
Mfungaji ambaye anaongoza kwa idadi kubwa ya magoli yupo upande wa Simba. Sasa je, sidhani kama siku ya Jumapili au Jumapili hiyo kuna uwezekano wa kuwapinga hawa watu wawili wasipate hata goli moja. Yaani sina uhakika.
Kiukweli tu kwamba Yanga wajiandae. Wajiandae kwa sababu gani? Kiukweli tu kwamba Simba sasa hivi imekamilika vizuri. Pale mbele ule utatu mtakatifu wa Emmanuel Okwi, John Bocco pamoja na Shija Kichuya uko vizuri sasa hivi.
Kwa hiyo Yanga wajiandae kipigo tu, kwa sababu kwa ukweli tu kwa sasa Yanga hawako vizuri. Mwaka jana nilikuwa nawakubali sana kwa sababu ya combination yao ya Donald Ngoma pamoja na Hamisi Tambwe pale mbele, walikuwa vizuri sana, lakini mwaka huu kiwango chao kimeshuka na majeruhi yamewaandama mara kwa mara. Kwa hiyo hilo ni janga kwao.
Kwa mimi, kwa mechi ambako Jumapili napenda kuizungumzia kwa kitu kimoja kwamba kwa advantage kubwa Yanga wana advantage kubwa ambako ya kushinda, kwa sababu ilishakuwa kikosi chao ambako kilichokuwepo majeruhi, lakini wamejitahidi na mpaka pointi 8 kwa vuta kuwafikia watani wao kufika pointi sawa, na hivi sasa kwa kupoteza michezo baadhi, lakini bado tuna advantage ya kupata ubingwa na bado kiasi kwamba Simba atapigwa tu kwa namna yoyote.
Sisi kama Yanga tunajiamini vibaya mno, hatuna wasiwasi. Vijana wadogo, vijana wanacheza mpira wa kisasa. Sasa hivi tumeingia makundi, hatubabaishi Simba. Sisi tukiingia tunawapiga hata bao 2, hatuna wasiwasi, tupo vizuri. Lakini wao wenyewe wanaamini wachezaji watatu tu, eti Kichuya, sijui Maneno Okwi, sijui nani. Sisi hatuna mchezaji, sisi wote wachezaji wazuri.
Kulingana na wigo wa timu yenyewe ulivyokuwa, wachezaji majeruhi na kadhalika, haikutegemewa kabisa Yanga kufikia hatua waliofikia kumfukuza mnyama. Kwa hiyo mimi niwape pongezi wapinzani wetu, wanatisha.
Hakuna timu laini iliyopatikana Waarabu kama hii mliocheza nayo Simba nini. Tungekuwa nayo sisi ile sasa tungepiga hata bao 2 hapo bila.
Mtazamaji, kama unavyosikia, hayo ni mabishano ya mpira katika kijiwe hichi maarufu katikati ya mji wa Morogoro, Top Corner. Mimi nachojua kwamba mpira ni dakika 90. Siku ya Jumapili atajulikana nani mbabe. Kutoka hapa Top Corner, Robert Mayungu, Azam Sports, Morogoro.
Mchezo wa Jumapili ni mchezo ambao utakuwa mgumu, kila timu inahitaji matokeo, lakini kwa sisi upande wa Simba tunahitaji matokeo zaidi, kwa sababu tulivyoangalia sasa hivi Yanga tumeacha karibia pointi 10 na kwa hiyo kwa mechi ya Jumapili ina maana tukipata matokeo ndio mechi ya kutangazia ubingwa, sio tena mechi nyingine, kwa sababu tumebakiza mechi ngapi? Mechi 5.
90% ya watu wa Simba na uongozi wao wote wanaamini kwamba mchezo umeisha, kwamba wameshachukua ushindi, na hilo ndilo watakaloingia nalo uwanjani bila kujua kwamba mpira ni matokeo ya uwanjani na dakika 90 za uwanjani.
Mechi ya Jumapili naichukulia kwamba ndo Simba wanainua kwapa. Yaani hawajainua kwapa Simba miaka 4 kaka. Umeelewa? Haya mitano. Lakini sasa tunataka kuangalia kikosi cha Simba tulichosajili mwaka huu kwa gharama kubwa, wachezaji waliojengwa kisaikolojia, wachezaji wenye nidhamu, wachezaji waliocheza mechi 23 bila kupata kosa lolote la adhabu kubwa, na mpaka sasa wana pointi nyingi ambazo zinatuashiria kwamba ubingwa wa Simba ni mechi ya Jumapili ndio tutapata jibu kamili.
Kwa mwaka huu kwa Simba jinsi wanavyojisema kwamba wana kikosi kipana, lakini sisi tumejipanga, pamoja na kwamba wao wanasema ndio watachukua ubingwa wa msimu huu, lakini sisi tunataka wachukue ubingwa, lakini sio kwa kupitia sisi. Ina maana sisi Jumapili nafikiri Simba kitu kitakachokutana nacho hawezi kuamini, kwa sababu sisi tuna kikosi kikubwa, hatuna wachezaji wenye majina makubwa, tuna wachezaji damu changa na wachezaji kama hao. Nafikiri mwenyewe uliona juzi tumefanikiwa kuingia kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho, na nafikiri pia sisi moja kwa moja ajenda yetu kubwa sana ni kuhakikisha tunafika mbali kwenye michuano ya shirikisho na kuleta kombe nchini, sio kwa kukaa kwa kujinasibu na mechi za Simba na Yanga na nini, lakini sisi malengo yetu makubwa ni kuwafunga Jumapili na nguvu kubwa tunaielekeza katika michuano ya kimataifa.
Hayo ni mambo ya Kimexico. Unaweza ukashangaa tukiwa hapa Tanzania jijini Dar es Salaam. Ni kuelekea kwenye mtanange wa dabi ya Kariakoo kati ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africans. Hapa leo mshike mshike viwanjani imeamua kushuka moja kwa moja mpaka nyumbani kwa mzee Muchacho. Mzee wangu, habari za mida hii?
Oh, nzuri sana.
Nimeona hii kofia bwana, kofia ya viwango vya daraja la juu, si ya kisport sport. Hem, tueleze.
Hii ni kofia wanavaa watu wa Mexico, wale wanajiita muchachos. Na hii kofia mimi nililetewa zawadi kutoka Mexico, na kofia hii ni ya kimichezo.
Na huyu anayeongea Muchacho ndio wale wazee wa kidedea Cha miaka hiyo. Kuna mtu mmoja anaitwa Mebu hapa ofisini kwetu, atakuwa ananielewa vizuri ama ananipata vizuri. Nafikiri cameraman anaweza akaonyesha moja kati ya vifaa pale nyuma. Hivyo ni vifaa, moja kati ya vifaa vya mzee wakati anapokuwa ameingia kazini. Mzee Mchachu, tueleze mbali ya hiyo historia kwenye hizi mechi dabi za Simba na Yanga, ni vitu gani ambavyo unavikumbuka?
Mechi ya Simba na Yanga mara kwa mara inakuwa na vishindo kila aina. Tulikuwa vishindo wakati ya Yanga walitufunga sisi goli 5 uwanja Karume, na mimi niko uwanjani, na mimi nikalia mechi hiyo, na nikasema iko siku na sisi tutalipa kisasi kwa kuwafunga Yanga. Tukawafunga Yanga bao 6. Umeona? Na baadaye tena tukawafunga Yanga 5-0, na mpaka leo Yanga hawajalipa historia yetu ya Simba. Kweli Yanga wametufunga mara nyingi sisi, lakini sisi tumefunga Yanga mara kidogo, lakini mpaka sasa hivi Yanga hawajavunja rekodi yetu ya Simba. Maana sidhani kama wataivunja rekodi yetu ya Simba. Walitufunga bao 3 mpaka half time, na kipindi cha pili tukarudisha bao zote 3.
Kipindi ni cha kwanza, wana raha ya mabao matatu baada ya kauzembe kufanyika kwenye safu ya ulinzi ya timu ya Simba. Angalia ilivyokuwa, Niyonzima akaipitisha huyo Didier Kavumbagu akamtazama Tukiza amekaa wapi, yuko mwenyewe hasumbuliwi, anaigonga kidogo tu inatumbukia wavuni, hakuna.
Nilipotea njia mimi baada ya kwenda zangu kazini kwangu Upanga, nikajikuta niko feri.
Ulipotea kwa ajili ya kiwewe cha kufungwa.
Kiwewe cha kufungwa mpaka half time goli 3. Umeona?
Nahodha wa timu ya Simba huyo Masud Cholo kwenye lango la timu ya Yanga kule. Goal! Aliyefikiria pambano limeisha basi ajue hakuwa sahihi. Tulisema wakati wa mapumziko yawezekana kurudi mchezoni.
Ndio.
Na kwa kweli mimi mpira umeshaniingia kwenye damu. Sio kama maana kama vile mtu wa siasa ikimwingia kwenye damu. Mimi mpira umeniingia kwenye damu. Umeona? Ni kitu kimoja maana nakipenda.
Mzee Mchachu, kumekuwa na imani za kishirikina sana kuelekea kwenye hizi mechi za Simba na Yanga.
Kwa kweli mimi hizi imani za ushirikina mimi siziamini. Mimi kulikuja wakati wa na ujana wangu, tulikuwa kwenda kwa kufanya mambo ya ushirikina, nikaambiwa nenda, mshirikina akaniambia anataka fimbo ya kipofu. Nikaenda zangu Samora, nikamnyang'anya fimbo kipofu na tukaja tukafungwa. Mimi masuala haya kwa kweli siyaamini kabisa. Nachoamini mimi ni mazoezi ya wachezaji na bidii yao na kuweza wao kufanya bidii wakashinda, lakini ushirikina.
Na sasa tuko nyumbani kwa striker wa zamani wa Yanga Africans miaka 1968 huko 69, na ni mwanzilishi wa kwanza wa Pani Africa akiwa kama katibu, si ndio mkuu?
Sawa.
Naam, huyu si mwingine ni Abedi Maulidi Abedi ambaye alifanya mambo makubwa katika klabu yake ya Yanga. Hem, tukumbushe kitu ambacho huwezi kukisahau ulichokifanya wewe katika kipindi cha watani au wajadi mlivyokutana
Unamaanisha na Simba au na nani?
na Simba mlivyokutana.
Na Simba tulivyokutana jambo leo siwezi kusahau. Kama unavyojua mambo yetu yanakwenda na utamaduni.
Naam.
Yanakwenda na utamaduni. Sisi tulikuwa na kukoga kufanya mazoezi hapo feri. Basi tukakutana na yuko samaki moja anaitwa na miba miba. Kumkanyaga yule samaki kwa miguu yote imeingia miba. Ikawa tena kucheza tena ilikuwa matatizo sana. Sasa tukajua tu haya mambo kama unavyojua mambo yetu ya Kiswahili yamefanyika hapa. Kwa hiyo jambo hilo siwezi kulisahau.
Mzee Abedi, hem tuweke wazi bila kupepesa. Katika miaka yako mpaka umekuwa na jina kubwa, haya mambo yamekuwepo ya kishirikina, hasa tunapoelekea kwenye mechi ya watani wa jadi. Hujawahi kukumbana na haya mambo, kupewa chochote kwenda kufanya lolote?
Hapana.
Nakuwa mwazi.
Kwa namna gani kupewa? Kwa sababu ya timu yangu.
Kwa maana ya kwamba kwenda kwa ajili ya timu yako kwamba mshinde. Hizi imani za kishirikina hujakumbana nazo kuelekea kwenye hii mechi ya Simba na Yanga?
Sasa unajua bwana, sisi wachezaji kuna mambo mengi tunafukizwa, kuna madawa tunachuliwa.
Kuna kwa mchezo tunafukizwa, hatuwezi hivi hivi.
Kuelekea kwenye huo mchezo.
Si nimekwambia tunakwenda kwa Gunaya wapi Kimbiji, tunakaa wiki nzima.
Kwa Gunaya mimi nifikiri mnakwenda kuweka kambi kama uwanjani kujiandaa kama tunavyoona sasa hivi Simba na Yanga zimeweka kambi Morogoro.
Hapana, hapana, hapana.
Kwa Gunaya mlikuwa mnakwenda kufanya nini? Bwana, hem sikiliza hiyo story. Mzee wangu, ndio maana tunataka watu kama ninyi bwana.
Kule bwana tunakwenda kupikwa mama, kupikwa tunatengenezwa kule.
Timu nzima na viongozi, benchi la ufundi.
Nzima, timu nzima. Kila kitu kule, hata hapo Tandika vile vile sehemu fulani ilikuwa tunakwenda vile vile.
Tandika hii ya Dar es Salaam
Hii ya Tandika Dar es Salaam. Mama wewe acha. Hii mipira hii hasa ikiwa Yanga na Simba kuna vituko vingi sana. Vituko vingi sana mama, sio mchezo kabisa.
vya imani za kishirikina.
Lazima ingizwe hapo, utamaduni lazima uingizwe.
Jamani, mnayasikia hayo? Yanasema yalikuwepo tangu enzi hizo. Lakini mzee wangu, yote hayo mpaka mlikwenda huko Kimbiji, mnakwenda zaidi ya wiki au wiki nzima, yalikuwa yanafana kwa maana ya kwamba yalikuwa yana uhakika
Hapana, hiyo tunacheza kwa sababu lazima tu ile itikadi. Lazima tuende nayo ile itikadi yetu, lakini zaidi tulikuwa tunategemea sisi wenyewe kwa mazoezi yetu na jinsi timu yetu ilivyojipanga, na tunakujiamini sisi pamoja na wale wanachama wetu, na alafu na sisi vile vile wakati mwingine tulikuwa tunapewa chochote labda na Simba na nini, jamani fanyeni hivi fanyeni, sisi tunakwenda kueleza wazee, bwana sisi tumepewa hii hela. Kama wakati mmoja akitoa na Manara walimpa pesa afanye figisha fanye figisu figisu, akaenda akachukua zile pesa akawapelekea wazee wa Yanga, jamani nimepewa pesa.
ili afungishe.
Wazee wakamwambia bwana wewe kula tu hela, usifanye taabu, usirejeshe, kula.
Kumbe hivi vitu vipo tangu miaka hiyo
Vipo vipo vipo, wewe kula tu.
Lakini ni mchezaji akili kichwani mwako.
Akili mwake.
Jumapili kama ya kawaida, sisi Yanga hatunaga pressure. Unaona Simba ndio watu wa kelele kelele. Unamuogesha anapendeza vizuri, lakini akizunguruka nyuma ya nyumba watu wanakuja na takataka, unaona. Anakuwa hajapona huyo. Kwa mimi sina pressure na ile timu. Mimi naifahamu Yanga vizuri. Anakufa 2-1 safi kabisa. Oblaichiwa vipi hapo Jimmy Jomba.
Siku ya Jumapili tunasubiri tu just shangwe, kwa sababu wenyewe wanajua kwamba lazima wapigwe na walale kwa gharama yoyote. Kutokana na kosa ambayo tunacho, hawawezi hata kwa sumni sawa kuweza kumaliza Simba. Huo ni uongo tu.
Timu yetu iko vizuri, timu yetu haina matatizo, na Jumapili yani ushindi mapema sana, yani kipindi cha kwanza tu wanakula mbili, yani haina wasiwasi.
Kwa kikosi ambacho tunacho, nasema Yanga hapindui kwetu. Mpaka sasa hivi hatujafungwa na tutamaliza ubingwa, tuchukue ubingwa bila kufungwa na kuhakikishia Yanga hachomoki. Okwi ana 2, Kichuya 1, Boko 1.
Wanaweza wakasema wana kikosi cha bilioni 20, lakini sisi kwa kikosi chetu hichi kidogo pamoja na kocha wetu tuliompata, tunaamini kabisa yani Jumapili jioni tunawaomba nyie watu wa Azam muje hapa mida ya jioni ili muone tukiwazirishia kwamba sasa Yanga wamefanya kitu cha maana.
Kama Okwi B52 ambaye wengi sasa hivi wanampa jina la Mo Salah. Ukija ukiangalia John Bocco ambaye mimi napenda kumuita jina la Aguero. Ukija angalia Shiza Kichuya, mimi namuitaga jina la Chrisman yule mtoto, na wengine wengi yani ambao yani kwa kifupi timu yetu sasa hivi ni nzuri sana. Kwa hiyo naambia wana Simba waje uwanjani wasio na wasiwasi. Magoli yapo mengi.
Haya basi, hao ni mashabiki tofauti tofauti katika maeneo tofauti tofauti wakiwa wanazungumzia mechi ya Jumapili. James, mechi ya Jumapili ina pressure kubwa
Ya pressure ni kubwa kwa sababu ile ni si dabi ya Kariakoo kama ilivyoanzia mwanzo, ikaama ikaja kuwa ya jiji, lakini baadaye inagusa nchi ikawa inaenda ina closer the boundaries, inafika mpaka maeneo mengine.
ya nchi East Africa. Haya, au mashabiki wakiwa wanajinasibu hivyo. Kumekuwa na tatizo kwa kuhudhuria mazoezi ya timu hizi. Wameweka kambi kwa pamoja pale Morogoro, lakini mashabiki wa Morogoro wamekuwa na shida ya kuweza kuziona timu hizi zikifanya mazoezi kama ambavyo mwenzetu Robert Mayunga ambaye amekuwa akijaribu kwa udi na uvumba kutaka kuingia kuweza kupata nini ambacho kinaendelea na kushindwa ama kugonga mwamba alipokuwa akihudhuria.
Nadra sana kwa timu za Simba na Yanga kuweka kambi katika mkoa mmoja ambapo wanafanya mazoezi ya mwisho kwa ajili ya kukutana wao kwa wao.
Timu hizi kwa sasa ziko mkoani Morogoro ambapo zimeweka kambi, mmoja ikifanya mazoezi yake katika viwanja vya chuo cha Biblia Highlanders, wakati Simba ikifanya mazoezi yake katika uwanja wa Jamhuri. Cha kushangaza ni kwamba ama cha kustajabu, mashabiki wa timu hizi wameshindwa kuwa wakiyaona yale mazoezi ambayo timu zao zikifanya, kwa kuwa timu hizi zimekuwa zikijifungia ndani. Kwa mfano kama hapa, mashabiki wa Simba wakiwa wamekaa getini tokea timu wakati inaingia mpaka sasa hivi, na wengi wakilalama kwamba kwa nini inakuwa hivyo. Na pia kwa mashabiki wa timu ya Yanga, wao kidogo unaweza kusema wana afadhali, kwa sababu hata wakisimama nje timu yao wanaiona. Nimeweza kuongea na baadhi ya mashabiki wa Simba kuhusiana na kadhia hii wanaokutana nayo katika uwanja huu wa Jamhuri.
Kwa kweli kwa hiki kitu wanachotufanyia kwa kama sisi ni washabiki, tunaona ni vitu tofauti sana, kwa sababu tulikuwa tuna haki ya kwenda kuangalia timu yetu pasipo kufanyiwa vitu kama hivi, kwa sababu wengine hali yetu sio nzuri kiuchumi, tuko tofauti na tuna ushabiki wa hali ya juu, na ndio maana tunafika mida kama hii muda wote hapa ili kwa sababu kutaka kuangalia kitu kama hicho. Kwa hiyo tunashindwa kuelewa inakuwaje tunafanyiwa vitu kama hivi.
Hali hii kwa kweli ni kwetu sisi inatuumiza, lakini kuelekea pambano hili gumu la Simba na Yanga tunakubaliana na hii hali kwa sababu mbinu wapinzani wanaweza wakaja wakaangalia mazoezi wakachukua mbinu zetu na wakaenda kuzifanyia kazi.
Sisi tumewahi mapema kuja kuangalia timu yetu hapa na kisha tunafika getini, lango kuu la uwanja wa Jamhuri, hatukupewa nafasi ya kuingia ndani ya uwanja. Kwa hili kama sisi wenye klabu yetu kama mashabiki inatuumiza sana ndani ya mioyo yetu.
Nyuma yangu ni timu ya Yanga ambayo inafanya mazoezi katika uwanja huu wa chuo cha Biblia Highlanders hapa Morogoro. Kutoka hapa Morogoro, uwanja wa Highlanders, Robert Mayungu, Azam Sports, Morogoro.
Haya, hiyo ikiwa ni hali ambayo inatokea wakati timu hizi zikiwa zinajiandaa na hasa wanapokutana na wanakutana na kukumbusha, wanakutana siku ya Jumapili tarehe 29 ya mwezi huu. Kwa hiyo usikose kulipia kingamuzi chako na kuweza kusubiri kuanzia asubuhi hadi usiku nini ambacho kinatokea. Si vibaya kujikumbusha baadhi ya magoli James, ya mchezo wa Simba na Yanga, michezo ya nyuma ikiwa ni sehemu moja muhimu sana katika kuletea nini ambacho kinakuja siku ya Jumapili.
Anaweka kule Emmanuel Okwi anajaza ndani kule, Rostan anaitoa, weka ndani kule, weka! Yes! Yes! Likichuya! Yes! Likichuya! Yule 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 Kichuya wa Oktoba mosi 2016, Rwanda mina Chicken Man anatia huzuni.
Haiwezekani kakosa kakosa, hakuna hakuna, basi angalau samaki wawili, akikosa hata mmoja japo perege. Inaonekana Kichuya sasa ameshazoea kufunga kwenye mechi za Simba na Yanga, zinaanza kuwa na yeye ni mechi zake, kama ilivyokuwa kwa Tegete, kama ilivyokuwa kwa Mgosi, kama ilivyokuwa kwa Sekilojo Johnson Chambua, kama ilivyokuwa kwa Kibadeni, kama ilivyokuwa kwa kina Manara. Sasa inaonekana ni zamu ya Kichuya na yeye kutengeneza ufalme wa kufunga kwenye mechi za Simba na Yanga.
Ibrahim Ajib Mwashuya weka ndani kule, Chirwa! It is 1-1. Obrey Chirwa anafanya mzani ubalance uwanja Uhuru jijini Dar es Salaam.
Unaweza kusema kwa pande zote mbili sasa mzani umebalance kwa mara nyingine tena. Ulikuwa kama umeyumba hivi, inaonekana jiwe lilijaa upande huku, lakini sasa upande wa bidhaa nako kwenyewe kumeongezeka jambo. Wakati huu kijana Mwashuya akirekebisha kile ambacho alikikosea mwanzo kwa kutoa assist nzuri mara baada ya kupata pasi ile kipasi kutoka kwa Ajibu. Mwashuya naye akaitambaliza chini ile ikamkuta Chirwa ambaye kwa maeneo kama yale wanasema ukikosa ukatambike, maana ni yeye na nyavu, maana kipa hakuwepo mbele yake.
James, game hii ina mzani wa balance.
Kuelekea mechi inayokuja, ukiangalia takwimu zinakuonyesha kwamba kuna namna, kuna dalili za kuonekana kama mzani umebalance, lakini kuna namna, kuna watu wanaonekana kuwa na step mguu mmoja mbele. Simba anaonekana kuwa na amenufaika zaidi na matokeo ya siku za karibuni, confidence hata saikolojia ya wachezaji inakuwa hivyo.
Lakini hata mchezo wa kwanza ulikuwa hivyo, lakini Yanga wakaweza kuonekana waliperform vizuri kwenye ule mchezo wa kwanza. Ni maandalizi tu ya out of field ambayo mwalimu anaweza akawa ameandaa na saikolojia, sababu Yanga wanakosa baadhi ya key players, washazoea hiyo hali na washakutana nayo kwenye mchezo wa kwanza. Leo au hiyo kesho kutwa wanavyoingia kwenye mchezo wa pili, wana hiyo hiyo attitude ya kukosa wale watu. Waliweza kupambana wasipokuwa na wale na wakaweza kufanikiwa. Inawezekana ikawa imewajenga kwenye mentality kwamba wana uwezo pia wa kupambana kwenye huo mchezo wakaweza kufanikiwa bila wao, kwa sababu Yanga tayari amefikia au ameachieve mafanikio kwenye michuano ya shirikisho huko nje bila hao key players, na amekutana na timu ambazo unaweza ukazilate ukaona kwamba ni timu ambazo ngumu.
Ya Afrika.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo preparation ya nje itawasaidia kuingia kwenye pitch, na Simba nao tayari wako kwenye hiyo motion na mwendo wao unaamini kabisa wakiweza kutanua pale wakashinda ule mchezo, inawaweka kwenye nafasi nzuri zaidi ya kupata ubingwa kwa mara ya kwanza baada ya miaka kadhaa kupita.
Ujio wa kocha Mwinyi wa Kongo nafikiri unaweza ukasaidia katika siku hizi chache.
Tumi sioni kama kuna kitu kinaweza kikabadilika hapo, kwa sababu mwalimu yeye atatakiwa kustudy, kuwajua wachezaji wake, ajui pressure, ajui huyu weakness yake iko vipi. Kuna wachezaji ambao wana perform zaidi mazoezini, kwenye mechi hawawezi. Kwa hiyo anaweza kaja akawa surprise na mtu mazoezini akasema nitakuamini, labda ni hivi, lakini mimi naamini kabisa atakuwa na play role ya kucheza zaidi na saikolojia, jinsi ya kuwaandaa wachezaji wa kucheza mechi za kaliba ya namna hiyo, kwa sababu yeye tayari ana experience ya kukutanisha timu zenye upinzani wa jadi kama DC Motema Pembe pamoja na club kama TP Mazembe. Kwa hiyo inawezekana ikawa nafasi alivyokuwa anawaandaa DC akaja akaleta pale akaleta, lakini in terms of tactic and technique nadhani kabisa wataachiwa wale watu wa chini zaidi, kwa sababu ndo wanawajua zaidi wachezaji, kwa sababu yeye wiki tu hii hawezi kustadi mchezaji akawa anajua in and off, na apati nafasi ya kukaa kwenye bench pale, bado atakuwepo Noel pamoja na Nsajigwa. Kwa hiyo mimi naamini watapita tu kwenye zile njia za Chicken Man.
Okay, watapita katika njia za chicken. Kabla ya kutoka katika masuala ya Usimba na Uyanga, tulisikia Salamba Walipuli anakwenda Yanga pengine mara baada ya msimu kumalizika. Hili unalionaje ukiwa kama mchambuzi kwa Salamba, atafiti kama atakwenda ama abakie pale pale Lipuli kuweza kujijenga zaidi?
Tunaanza tutengeneza tetesi ndani ya season, bado muda wake haujafika, lakini kama yanazungumzwa na sisi tunapata fursa ya kuyazungumza. Mimi kwangu nilikuwa naona zaidi kwa kuendelea kumjenga, alikuwa anatakiwa kupata season nyingine nje ya hizi timu zenye pressure hivi, lakini pia kwa namna alivyo anatakiwa kupata watu wazuri zaidi wanao back up behind, na akafocus nje ya Tanzania. 8 yake na physical yake na namna ambavyo amekuwa na pace, jamaa anaweza akacheza sehemu yoyote ile. Yani Afrika hapa ukiangalia kwenye baadhi ya ligi nyingi sana anaweza akacheza akiwa na ile ile juhudi, kwa sababu Salamba wa Lipuli sio Salamba wa stand, yani tukubali tu amekuwa graph yake inapanda. Kwa kama jitihada zipo anataka kuzifanya, akaonesha kwenye mechi za Simba na Yanga, isiwe kwamba key ya kutaka yeye aoneshe kwenye Simba mechi ya Simba na Yanga ili asajiliwe.
Ile asajiliwe.
Aoneshe kwa manufaa na maslahi ya mpira wake mbele, kwa sababu kwa kile anachokifanya kama end of season akaweza kupata clip zake, akatafuta watu akamuonesha nje, kupata sehemu ya kufanya majaribio yule, na akaenda akaonesha kile alichokuwa nacho, ni kitu kikubwa. Philip, nilikuwa namwambia mtu fulani vijuzi hapo, aina ya bodi aliyokuwa nalo Afobe wakati wanacheza mechi ya kirafiki Tanzania na DRC. Afobe alisimama kwa dakika 65 pale mbele, hakuweza kumpindua Banda wala hakuweza kumtoa Kelvin, akatoka nje. Kwetu sisi angekuwa ni mchezaji yule, angekuwa disappointed na pale pale asingekuja tena. Watu wangempiga sana maneno kwamba hajui mpira. Lakini wao kama wale wanaamini kabisa kuna position zinahitaji zaidi mwili na lile umbo lako, the way unavotisha pale mbele, kuna namna ambavyo unaweza ukanufaisha timu yako kimchezo. Kwa ule uwezo wa kutani, kupiga, ule uwezo wa kufanya hivi, wa kufanya hivi. Sasa Salamba unamuona ana uwezo huo. Salamba ana uwezo wa kwenda mbali, akaja na pesi ile ile akaingia nayo. Kwa hiyo kama alishindwa kujengwa na amekuja kujengwa saizi anabadilishwa kwa maslahi ya taifa, inawezekana kawa hivyo. Kwenda Simba au Yanga Inawezekana ikawa ni kitu kikubwa zaidi kwake kwa career, kama atakuja akawa na bidii ile ile ya namna ile akaja akaweka, kwa sababu kuna watu wanakula hayo malisho pale na hawana performance ambayo anaionyesha yeye. Kwa hiyo anaweza akafika pale na akaendeleza ule moto aliokuwa nao kuja, lakini focus yake iwe mbali. Lakini hivyo vyote vinawezekana kwa wish ya Lipuli, kwa sababu msimu huu tu ndo kaanza, yani ana nusu msimu Lipuli na amesaini miaka 2. Kwa hiyo ili kumtoa lazima uongee na Lipuli.
Okay. Na Kitita. Hiyo ikiwa ni swala la Salamba, lakini tugusie swala la Serengeti Boys. Imefanya vizuri na natumai kwamba itaendelea kufanya vizuri.
Yep.
Unaionaje Serengeti Boys na of course hata Ngorongoro Heroes nao wamefanya vizuri?
Kwenye youth setup tunaonekana kufanya vizuri na tayari kuna namna ambavyo tunaanza kuona, kwa sababu ile Serengeti Boys ni preparation ya kuelekea michuano ya Afrika ambayo sisi ndo wenyeji na itafanyika hapa mwakani, mwakani, na si mbali. Sasa hizi tunazungumza kuna takriban miezi 8 tuende kumaliza.
Sio mbali. Tushafika nusu.
Kwa hiyo hilo unaweza ukaona kwamba tayari kuna preparation nzuri, kikosi kilikuwepo kwa muda mrefu, wale vijana baadhi yao waliweza kuvumilia toka wapo walifanyiwa scouting wakapelekwa kule Alliance shule Mwanza, wakaja wengine wakawa wanaingizwa wanatoka. Kwa hiyo kuna jitihada, kuna kijiti kimepokelewa na shirikisho, wale viongozi waliopita na hawa waliokuwepo kwenye shirikisho wanaonekana kuendeleza yale mazuri yaliyokuwepo. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Performance ile mimi nilitarajia kwa sababu ni watu ambao wameandaliwa kwa muda mrefu. Kim ni mzuri kwenye kuandaa, lakini Oscar pia anaonekana kuwa vizuri kwa sababu ni mtu ambaye ameishi na vijana toka akiwa Makongo kama mwalimu wa kawaida, akijihusisha na soka, anaanza kusoma zile level ngazi za chini za coaching mpaka anakuja kupata level ya juu zaidi, ya amedeal zaidi na watu ambao hawajawa matured. Kwa anajua jinsi ya kuweza kuenda nao. Na Kim amezungukwa nao, support wanaipata, ndio maana unaona performance hivyo, kwa sababu hao wengine tunaweza kwenda kujua wanaenda kucheza, tumeenda kucheza nao huko wapi, mara nyingi inakuwaga tu ni buba. Yani sasa sisi tuna maandalizi, ni kitu cha kupongeza kwa sababu wameendelea kuwaweka pamoja kwa muda mrefu, kuwapatia mechi za namna hii zinazidi kuwajenga kuelekea huko mbele. Lakini kwa upande wa Ngorongoro pia pongezi kumtoa mtu kama Kongo ambayo walionekana kuna baadhi ya nafasi wametuzidi, tukaenda na approach nzuri ambayo iliweza kutupeleka kwenye matuta tukaweza kuwatoa. Kwa hiyo tunaenda kuangalia nani ambaye tunaenda kukutana naye hapo mbele.
Okay.
Tukivuka nafasi moja tunaenda kwenye mashindano.
Okay, hii ni Viwanjani na hivi sasa basi tuende pale nchini Uganda ambapo mwenzetu Kasim Kaira alituletea taarifa ya medali kwa na michezo wao ambao walishiriki katika michuano ya Jumuiya ya Madola kule nchini Australia katika mji wa Gold Coast ambapo Tanzania nayo ilishiriki lakini haikuweza kufua dafu. Hebu tuangalie wenzetu majirani waliweza kufanya vipi na kuweza kurudi na medali. Kwako Kasim.
Niko na furaha sana kwa maana nime win bronze medal this year.
Unafikiria unahitaji nini labda kupata dhahabu, kwa sababu ni bronze, kuna silver katikati alafu na dhahabu. Nini ambacho unafikiria ulikosa ambacho labda utaweza kufanya wakati huu uweze kupata dhahabu?
Nilikosa speed work kwa maana tulikuwa hatuna transport ya kukwenda kwa low altitude. Yes. And another and the field is not, yes.
Field yenyewe. Okay mama, nakuomba tafadhali, Chelangat, mtoto wako tayari ameweza kupata bronze, amepata ushindi kabisa, hongera sana. Chelangat, karibia tafadhali, kwa sababu nataka muwe kwenye kamera pamoja. Mama, unasikia namna gani kuona mtoto wako amekuleta mpaka State House? Wengi ni ndoto tu kwa wengi.
Ninasikia furaha sana kwa sababu nimefika Kampala hata mara ya kwanza, na ninawaambia msichana yangu endelea pata nguvu sana kupita hapa, ndio niende tena mbali sana. Ninaambia yeye kuwa na ujasiri ya kwanza. Ninasema Mungu ape yeye nguvu mara ingine. Asante.
I mean, sasa kama mzazi, labda wewe mwenyewe uliwahi kukimbia, mbio amezitoa wapi?
Nilikimbianga.
Uliwahi kukimbia
Nilikuwa nakimbianga marathon.
marathon? Tafadhali nielezee miaka yako, hiyo marathon ilikuwaje?
Ilikuwa mzuri sana.
Mwaka gani ulikuwa unakimbia?
Ilikuwa 78, 79, 80.
Aha. Sasa amekuleta mpaka Kampala. Niambie kwanza, ulipoingia State House yenyewe umesikiaje kuwa sio Kampala tu lakini umeingia ikulu ya rais ambapo rais anakaa? Umesikia namna gani ulipoingia hapa?
Nimesikia furaha sana, nimesikia furaha ya kupita kiasi.
Naam. Basi mtazamaji wa Azam TV, nafikiri umeona furaha ambazo zinafuatia ushindi wa Chelangat ambaye bado anaanza tu maisha yake. Ni mdogo sana. Chelangat, sikujua umri wako ni miaka mingapi?
Niko na miaka 21.
21. Miaka 21 na tayari ameanza, zile milioni zimeanza kuingia. Nafikiri tutazila mapema hii. Jina langu ni Kasim Kaira, Azam News, nikiwa hapa Ikulu.
Huyo basi ni Kaira. Sisi tumemisi sana medali toka enzi za kina Bai bwana, bado tunataka bwana, enzi za kina Bai mpaka sasa hivi bado zipo.
Hauwezi kupanda mawe afu ukategemea kuvuna zabibu, mahindi au hatufanyi kitu kizuri kwenye maandalizi afu tunataka tupate kikubwa.
Una maana kwamba jitihada ziwepo katika matayarisho. Okay, tutoke huko tuelekee katika Ballon d'Or. Mara baada ya Mo Salah kutikisa ulimwengu katika soka na timu yake ya Liverpool, sasa inaonekana anajumuishwa katika kinyang'anyiro cha uwepo wa Ballon d'Or. Na kwa dakika hizi chache unaonaje, anatosha kuwekwa katika mizani ya kina Messi pamoja na Ronaldo, Salah?
Kwa kile anachokifanya, kazi anayoifanya kwenye klabu yake mpaka saizi ni ana deserve kuwepo kwenye kuwa listed kwenye hiyo nani, na wengi ambao wana deserve kwa sababu ile Ballon d'Or kuna watu wanaanzaga wachezaji list ya watu 100 huko, wanaanza kucount wanashuka. Ukiniambia mimi kwenye top 10 mpaka top 5 ana deserve kuwepo. Kwa hiyo bado kuna muda ambao anatakiwa kuprove kwenye hizi nani, hususan kwenye mashindano ambayo Liverpool wamebakiwa nayo, na ukiangalia kwenye timu yake ya taifa wataenda kucheza ile kombe la dunia mwezi wa 6 hapa. Wako kundi A nadhani, wanacheza na Russia wapo na wao Egypt. Kwa bado kama aliweza kuwabeba Egypt huku kwenye level hii, akaweza kuisaidia timu ya kuingia kombe la dunia, kama unakumbuka mchezo wao wa mwisho pale akafanya kazi kubwa sana, mabao ambayo aliyafunga alikuwa na msaada. Ukitoka hapo kwa Liverpool tumeona kwenye vikwazo vingi sana wanakutana navyo, lakini amekuwa hivyo. Moja kati ya watu ambao wamefunga mabao mengi kwenye kombe la UEFA saizi ni yeye, yupo, amekuwa na mchango mzuri, lakini kufunga mabao mengi overall kwenye zile league best 5, ile nayo ni sifa ya kuweza kumfanya kuwepo pale. Kwa hiyo kwenye ile short list ya kuwepo kwenye miongoni mwa watu, yeye naye ana deserve, kwa sababu hata hao ambao wanaonekana kuwa ni bora kwa miaka mingi, kuna namna ambavyo takwimu zinakimbiana kati yake na baadhi ya wengine, kwa sababu saizi anawaongoza yeye pale kama overall magoli kama ana 44 hivi, anayemfuatia ana 43, Ronaldo ana 42, lakini Lionel Messi kidogo yuko mbali. Kwa hiyo ana deserve kuwa pale, kwa sababu kuwa overall top scorer tu wale michuano ni kitu kikubwa. Alivyoisaidia timu yake kuweza kushiriki kule ni kitu kikubwa pia. Mimi kwangu ana deserve.
Okay, tuhitimishe hivi kwa michezo ya Jumamosi. VPL ni kukumbushe tu, Maji Maji anacheza na Ruvu Shooting, wakati Mtibwa Sugar atacheza na Azam FC na Stand United uso kwa uso na Kagera Sugar. Lakini Jumapili ni mchezo kati ya watani wa jadi Simba na Yanga. Siku njema.